Tusiache kufanya mazoezi kwa sababu tutajikinga na maradhi ambayo sasa hivi yameenea sana, lakini hata wale ambao wameshapata, basi ukifanya mazoezi unaweza ukapata unafuu haraka kabisa, hususan magonjwa kama presha, magonjwa kama kisukari. Ukifanya mazoezi unaweza kupata unafuu haraka. Wakati tunasema safari hii tunafanya mazoezi Pemba, watu wengi wa Unguja, wana mazoezi wengi wa Tanzania bara wangependa wawe na sisi katika shughuli hii ya leo, lakini kwa bahati mbaya haikuwezekana kuwaleta wote, lakini wamewakilishwa na wachache. Tunasema asanteni sana wote waliowakilisha, lakini kila mara tutajitahidi kuongeza idadi ya washiriki popote pale tutakapokuwa tumeamua kuyafanya mazoezi haya. Mimi ninafarijika sana kwamba hali tuliyokuwa nayo ndani ya nchi ni njema. Amani tunayo, umoja tunao, mshikamano tunao, tunachohitajika ni kuhudumisha. Na hivi tukiwa tunaelekea kwenye uchaguzi, ni waase viongozi, hususan viongozi wa siasa na viongozi wa dini, tuhubiri amani, tusihubiri fujo, mfarakano, kuwatenganisha watu kutokana na sababu zozote zile, ziwe za kisiasa, za kidini, za ukanda. Tuache mambo hayo. Sote tuhubiri amani katika nchi yetu, tudumishe amani tuliyokuwa nayo. Nimesimama hapa kukutakieni kila la kheri. Tumeingia katika mwaka mpya, tumuombe Mwenyezi Mungu aujalie mwaka huu uwe wa baraka na fanaka kwetu sisi sote na nchi yetu inshallah.